Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kaifa halukum?
Bikhairi walhamdulillahi wa kaifa anta?
Wa ana bikhairi walillahi alhamdu. Naam, habari za nyumbani?
Nzuri.
Wazazi hawajambo?
Hawajambo.
Naam, mimi naitwa, tutakuwa pamoja kwa dakika chache. Naitwa Sheikh Harun Matambo. Sheikh Harun Matambo. Niulize swali kabla hatujaenda katika yale ambayo tumeyakusudia kukumbushana, kuelezana vijana wangu, kwa kuwa ni vijana ambao bila shaka watoto wenzenu wanawatazama sawa sawa, wanawatazama ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Nani wakati anatoka nyumbani amekumbuka kusoma dua ya kutoka nyumbani? Aha. Dada hapa yeye anasema amesoma dua wakati anatoka nyumbani. Dada Mariam bintu Yahya, hebu tusomee dua ya kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu wa ala Allahi wa ala quwwata illa billah.
Naam, yeye anasema amesoma dua. Nani anaweza akaisoma vizuri zaidi? Mashallah, jaribu vizuri. Dada pale alinyoosha mkono akasema yeye pia alisoma dua. Aha. Dada Samira. Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe, tusomee ile dua ile wakati unatoka nyumbani unakuja huku. Ameisoma yule, hebu iweke sawa sawa kidogo.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahu rabbuna tawakkalna.
Aha. Naam. Hai, jazakumallahu khaira, Allah awalipe kheri. Ni muhimu sana, muhimu sana wakati unapotoka nyumbani ukasoma nini? Dua. Kwa vile mmejibu, nawapa zawadi. Sawa sawa. Aha. Naam. Indana fi shahr Ramadhan, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Nani anafunga? Sote tunafunga. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Wewe bana Ali ibn Habib, mwaka wako wangapi kufunga Ramadhani mwaka huu? Tangu umeanza kufunga ni Ramadhani ya pili, ya tatu, ya nne, au ukumbuki nyingi nyingi, eh? Mashallah. Sasa Ramadhani ni ibada tukufu sana, sawa sawa watoto. Na Ramadhani min arkani lislami, ni katika nguzo za Uislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniya lislam, naam, buniya lislamu ala khams. Ya kwanza shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada
Wa ashhadu Muhammadan Rasulullah.
athani Iqami sala.
Iqamu salat, itau zakat, saumu Ramadhan, hijjul baiti almustaqim.
Athalithu, arrabi'u, alkhamis. Kwa hivyo funga ya Ramadhani ni nguzo ya ngapi? Ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Hatujibu sote.
Ya nne,
Ya nne. Jazakumullahu khaira, vizuri sana. Sasa funga ya Ramadhani ni wajibu. Funga ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Waislamu wote duniani wanafanya nini?
wanafunga.
Wanafunga. Hivi tunaelewa lengo la kufunga au tunafunga tu basi? Tunafunga tu basi. Ha? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ili ndio lengo kuu. Kuna tabashir, naam, mawjud. Lengo kuu, lengo kuu, lengo kuu la kufunga, sawa sawa. Lengo kuu la kufunga ni takwa. Ni nini? Takwa. Hilo ndio lengo kuu, lengo kubwa kabisa. Watu wanafunga ili waje kumcha Mwenyezi Mungu, wapate ucha Mungu. Swali, je, mtu amefunga alafu Ramadhani imeisha? Kwa mfano, utakuta watoto wengine wanafunga, lakini ikifika tu ile Idi, sawa, anakwenda kwenye disco, anaenda kwenye disco, anaenda kwenye mziki. Mziki katika Uislamu halali haram? Haram, la yajuz. Sasa vipi watoto wa Kiislamu wanafunga au hawajaelewa lengo la kufunga? Hawajaelewa eh? Lengo kuu la kufunga ni takwa, mtu awe anamuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa je, inakuwaje watoto wanafunga, wakubwa wanafunga, Ramadhani ikisha tu ile siku ya kwanza ya Idi ile, subhanallah. Sheikh Yusuf, wewe hujawaona watoto?
Naona
Umeona wanaenda kwenye disco.
disco
Sasa lazima tujue kwamba kumbe lengo la kufunga ni kuwa wacha Mungu. Ramadhani ikiisha tusiende kwenye disco, tusiwe na tabia mbovu mbovu, sawa sawa. Ehe. Sasa tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Kwa nini funga zetu kumbe hatui wacha Mungu? Sio watoto wala sio wakubwa. Na wengine, watoto wengine hawafungi, watoto wengine pia hawafungi, watoto wengine pia hawaswali. Nyinyi wote mnaswali? Hakika vizuri sana. Watu wema waliopita wanasema hivi, kunna nusawimu sibyanana, tulikuwa sisi tukiwafungisha watoto wetu asighara minhum, watoto wadogo miongoni mwao, lakini ana uwezo wa kufanya nini? Wa kufunga. Sio kitoto kidogo kama vile mdogo wako nyumbani umemwacha wa miaka 2 unamwambia huyu mbona afungi? Yule mdogo sana. Kuanzia miaka mingapi?
7.
Ewa. Kwa hivyo watu wema waliopita wanasema tulikuwa tunawafungisha watoto, sio nyinyi tu, hata watoto hao pia walikuwa wanafunga. Tumeelewana vizuri? Lakini sio hivyo tu, sio kufunga. Wanadhhabu ila almasjid. Watu wema waliokuwa wanatangulia walikuwa wakienda na watoto wao wapi?
Msikitini.
Msikitini. Sasa watu wema hawa wanasema hivi, Wanaj'alu lahumul lu'ba minal ihin, tulikuwa tukiwatengenezea vitu vya kuchezea. Fa idha baka ahaduhum min at-ta'ami, akililia mmoja wao njaa chakula, analilia chakula, basi a'tainahu iyahu, tunampa. Anafanya nini? Anachezea chezea, anasahau kidogo, hata yakuna inda alfitri, mpaka muda ule wa kufuturu unafanya nini?
Unawadia.
Unafika. Yani na maana walikuwa wanafunga kikweli kweli. Kuna watoto wengine watukutu, au ndio wale wanaokwenda na nini ni disco Ramadhani ikimalizika wanakuwa hawafungi kiukweli ukweli, sababu kuna wengine wanafunga lakini ikifika muda fulani hivi akiingia chumbani, amna mtu anayemuona, pengine daku limebaki, anafanya ujanja hivi alafu anafuta. La, Allah anafanya nini?
Anakuona.
Allah anakuona. Tufunge kiukweli ukweli, sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Sheikh Ahmed, umenifahamu? Tumefahamu vizuri?
Ndio.
Tufunge kiukweli ukweli, tusifanye ujanja ujanja.
Kiukweli ukweli.
Mashallah, nyinyi ni mfano na watoto wengine vile vile majumbani huko wafunge kikweli kweli, wasifunge kiutani utani, kwa sababu ukiwa mkubwa utakuwa umeshafanya nini? Umezoea. Na kuswali pia unaswali, lakini msiwe mnaleta fujo. Mimi najua nyinyi hamleti fujo msikitini, hamleti fujo msikitini, ila wale watoto wengine wale wakienda msikitini pia wasilete fujo. Naam, sasa tuje katika malengo mengine ya funga, ukiacha lengo kuu. Miongoni mwa malengo ya kufunga moja moja ni kuwa na afya nzuri. Mtu anayefunga anapata afya nzuri.
Nzuri.
Umu tumboni umu madaktari wanathibitisha kwamba kuna kitu kina saga chakula, sawa? Sa mwaka mzima una miezi mingapi? 12. Wewe unaambiwa ufunge mwezi mmoja tu, inabaki miezi mingapi? Yote kula hiyo mwezi mmoja tu. Tunashindwa nini? Sawa. Kwa hivyo ukifunga ule mwezi mmoja siku 29 au 30, basi ile mashine inayosaga chakula inapumzika. Sawa sawa? Naam. Tutaonana katika muda mwingine, tuje tuzungumzie pia masala ya dini yetu, hasa hasa katika maadili. Kwa nini wazazi, jamii nalalamika watoto wa siku hizi hawana nidhamu, hawana adabu? Sawa sawa. Inshallah tutaonana kipindi kingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.